Na wewe unatamani kuvaa pete nzuri yenye kukupendeza na yenye kukuletea manufaa katika maisha yako? Basi usichoke, hebu mtafute Dr. Kapilima, the King of Three Tanzania, mfalme wa miti Tanzania. Pigie kwa namba zake za simu ambazo zinapita hapo na uweze kujipatia pete iliyo bora, pete ambayo itakusaidia katika mambo yako, itakusaidia katika shughuli zako, itakusaidia kwenye biashara zako, kwenye mapenzi, itakusaidia kwenye nyota yako na itakusaidia kwenye bahati. Pete zimegawanyika katika makundi mengi sana na nimekuwa nikisimulia kila huchwapo kuwapa herimu. Mfano wa pete hii ambayo tunayoiona hapa, hii inaitwa Turquoise. Turquoise ni pete yenye kuleta bahati ya pesa, yenye kufungua riziki na kuvuta mafanikio kwa mwanadamu. Pete hii atakayevaa, iwe mwanamke iwe mwanamume au mtu yoyote mwenye nyota yoyote, atakayevaa pete hii basi itamletea mafanikio ya kimaisha, itamletea kumfungulia riziki na baraka na mambo yake kwenda vizuri kabisa. Lakini hapa tunapoziona hapa kuna pete nyingi nyingi ambazo zimechanganyika. Kuna jiwe la garnet. Garnet ni jiwe lenye uwezo wa kumletea mtu mafanikio, kumletea mtu bahati, kumletea mtu maono na kumletea mtu riziki na baraka. Kwa hiyo tunaona kwamba pete zinakuwa na kazi nyingi sana anapoivaa mwanadamu. Pete hizi hazihusiani na nyota ya mtu. Hii anavaa yoyote, awe nyota ya samaki, nge, simba, mashuke, kaa, mizani, ndoo, mbuzi, ng'ombe, punda au mapacha. Yoyote yule anaivaa pete hii kwa sababu pete hii zimetengenezwa mahususi kwa ajili ya mambo hayo. Si kila pete unayoiona basi inakuwa inafanya mambo. Tunachukulia mfano pete hiyo. Hiyo pete ni maalumu kabisa, na mwenye kuivaa pete hii hatakiwi kuingia nayo chooni na wala kwenda kushika mikojo. Pete hiyo lina jina kubwa sana ambalo limeandikwa hapo. Kwa hiyo anayevaa pete hii anakuwa ni mtu mwenye nguvu mbele za watu, utukufu mbele za watu, jina mbele za watu. Pete ingine ni hii hapa. Hizi ni pete zimetengenezwa mahususi kabisa na hazipatikani hapa Tanzania, zinatoka nje ya nchi ndugu zangu. Kwa hiyo unapotaka pete usione nikakwambia gharama kubwa, nikakwambia 300,000, 400,000, 500,000 au nikakwambia 150,000, basi elewa pete zinatoka mbali. Mfano kama hii. Hii ni pete ambalo lina jina hapo kubwa kabisa la Mwenyezi Mungu, alafu lina siri kubwa ambayo imebeba katika kitu hicho. Kwa hiyo mtu anapovaa anakuwa na nguvu na nuru ya mambo yake yanapokwenda vizuri kabisa na mambo yake yanakwenda kufanikiwa. Kwa hiyo ndugu zangu, ukihitaji pete iliyo bora, pete iliyo nzuri, pete itakunufaisha katika mambo yako, basi mtafute Dr. Kapilima kwa 0656 43 59 59, 0656 43 59 59. Lakini mtafute kwa 0763 220 257, 0763 220 257. Lakini pia mtafute kwa 0686 382 619, 0686 382 619. Lakini pia mtafute Facebook kama Dr. Kapilima au Maarifa Yangu au MBUI CHAWAGI Bingwa Mitishamba au MBUI CHAWAGI Siri ya Mitishamba. Lakini pia unaweza ukanitafuta Instagram kama Khalidi Kapilima, Kapilima Habo na Mchawi 88. Lakini kule TikTok nitafute kama MBUI CHAWAGI, like nitafute kama Kapilima Wizadi. Gongo la Mboto mwisho ndiko tunakopatikana na duka letu la dawa za asili liko pale. Ukienda utapata dawa za jumla na rejareja. Lakini Gongo la Mboto mwisho wa lami ndiko tunakopatikana karibu na msikiti wa Shia. Ukifika hapo ukipiga simu moja kwa moja au utakuwa umenipata mimi na utakuja kusaidiwa matatizo yako mbalimbali. Tunatibu pumu ya ngozi, vidonda vya tumbo sugu chronic kabisa zile. Lakini uric acid tunatibu, mifupa kusagika, mifupa kuuma, lakini matatizo ya miguu kuvimba, miguu kuwaka moto, matatizo ya pressure ya macho, matatizo ya pingili za mgongo kupishana, fangasi sugu, UTI sugu, dawa za kumbukumbu, woman disease, matatizo ya wanawake, matatizo ya nguvu za kiume, tezi dume, Lakini presha kupanda, presha ya kushuka, tunatibu hiyo. Tunatibu kisukari, tunatoa pete za bahati, pete za mvuto, tunatoa kinga za mwili, kinga za biashara, kinga za mashamba, kinga za vyombo vya usafiri, kinga vyombo vya uvuvi. Unataka